Uendeshaji wa makao ya watoto pamoja na nyumba salama, si wote wanafanya kwa nia njema. Kumekuwa na vitendo, unakuta badala ya hizi njia mbadala kuwa ni kimbilio la watoto, kuna watu wanaofanya kwa nia ya biashara, kwa maslahi binafsi. Nielekeze kamishna na wadau kuhakikisha makao ya watoto na nyumba salama zinazosajiliwa na kuendeshwa zinaendeshwa kwa kuzingatia miongozo, kanuni na sheria za nchi. Mtu asitumie mwanya huo kwa maslahi binafsi, kwa sababu lengo la serikali ni kuhakikisha makao na njia zote mbadala zinalenga kumlinda mtoto, kumwendeleza na kuzingatia maslahi mapana ya mtoto kwa mujibu wa sheria namba 21, sheria ya mtoto ya mwaka 2009 ilifanywa marekebisho mwaka 2019. Haya makao ya watoto yafuatiliwe kila siku. Kamishna na mwakilishi wa Katibu Mkuu TAMISEMI, tuweke mifumo ya kuyaratibu na kuyasimamia kila siku. Huku chini tuna mashinari nyingi, au watendaji na maafisa ustawi, tunao mashirika sio kwa serikali, tunao viongozi wa dini, tuwa engage wawe sehemu ya kufuatilia utendaji wa hayo makao, ili kweli iwe kimbilio na kusiwe sehemu ya manyanyaso na mateso na ukatili kwa watoto. Na wale wanafanya biashara, hatua zichukuliwe, makao hayo yafungwe. Lakini pia kuna makao ambayo yanaendeshwa hayana leseni, takriban yako 98 yaliyotambuliwa na ambayo hayajatambuliwa. Kamishna nikutake kwa shirikiana na watu wa TAMISEMI na mashirika sio ya serikali, haya mashirika mwende myakague, muangalie compliance. Huenda wengine wana nia njema baada ya kuona vilio na watoto wanateseka mtaani.
Katika kazi zetu za kila siku tunakutana na watoto wengi ambao wanafika hospitali kwa ajili ya kupata huduma baada ya kufanyiwa ukatili na mengineyo. Kwa hiyo sisi katika kuboresha hizi huduma tunajaribu kutetea wale watoto ili waweze kupata huduma sahihi na kuweza kufikishwa kwenye maeneo husika tukishirikiana na ustawi wa jamii.
Watoto hawa ambao kesho ndio wanatuhakikishia usalama wa Tanzania waweze kuwa salama leo ili waweze kuliweka taifa salama. Tukiwaacha hawa watoto, kesho ndio wale watakaokuwa wanatunyang'anya, kwa sababu sisi hatukuwajali na wao watakuwa hawatujali. Kwa amani itapotea, uchumi utashuka.
Katika kuimarisha utoaji wa huduma hii, Ofisi ya Rais TAMISEMI itahakikisha kuwa inasimamia vyema mamlaka za serikali za mitaa katika kutekeleza yafuatayo. Moja, kuimarisha uratibu wa utoaji wa huduma pamoja na upatikanaji wa taarifa na takwimu zinazohusu utekelezaji wa huduma ya malezi mbadala katika mamlaka za serikali za mitaa. Lakini pili, kuhakikisha kuwa shughuli za watoto walio katika mazingira hatarishi pamoja na huduma ya malezi mbadala zinakuwepo kwenye mipango na bajeti za mamlaka za serikali za mitaa.
Na hili tunawategemea na hili kongamano ni rasmi. Asanteni kwa kusikiliza na Mungu awabariki.
Lakini tatu, kuendelea kuwajengea uwezo wataalamu wetu ambao ni maafisa ustawi wa jamii juu ya mfumo jumuishi wa kushughulikia mashauri ya watoto ambao tunauita Integrated Case Management System ili kuwawezesha kuimarisha utambuzi pamoja na utoaji wa huduma.